Semaji, mambo vipi?
Bana poa kabisa.
Uko fresh kabisa?
Niko nganganga.
Bwana, kwanza pole kwa majukumu, lakini pia hongera kwa kuishuhudia draw leo hapa Kawe.
Asante sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuja hapa kwenye tawi la asili ya Simba hapa Kawe, ukiwa ni mwendelezo wetu wa kuyathamini, kuyatambua na kuyapa nguvu matawi yetu. Tukasema twende kwenye tawi la asili ya Simba, twende tukakae na wanasimba wa Kawe, wanasimba wa asili ya Simba, tukae kwa pamoja, tuangalie draw kwa pamoja, tumfahamu mpinzani wetu nani kuelekea kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho.
Tuje sasa kwenye draw yenyewe. Wapinzani watatu tumewafahamu. Mpinzani mmoja anatoka Angola, mpinzani mwingine anatoka Tunisia, mpinzani mwingine anatoka Algeria.
Wapinzani ambao tunakwenda kukutana nao, kwanza wote ni wapinzani wapya, hatujawahi kucheza nao kabisa tangu tumeanza michuano, tangu tumeanza ushiriki wa kikamilifu kwenye michuano ya kimataifa. Tukianza na Bravo, hatujawahi kukutana naye. CS Constantine vile hivyo, pamoja na CS Sfaxien vile vile hatujawahi kukutana nao. Kwa hiyo ni kwa mara ya kwanza tunakutana na wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao. Lakini tukiwatazama na tukalinganisha na ubora wa Simba Sports, naiona Simba ikifanya vizuri sana kwenye hatua hii ya makundi. Lakini vile vile naiona Simba ikimaliza wa kwanza kwenye hatua ya makundi. Na nikipiga hesabu zangu za kiubaya ubwela, naiona Simba akiongoza kundi A, na kama haitoshi nikimwangalia mpinzani mmoja mmoja, yule Bravo wa Angola, yule tunampiga nyumbani na ugenini, yani kwao ubaya kwetu ubwela. Yule anatuachia alama 6 bila majadiliano ya aina yote. Sio kwa sababu ni dhaifu, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Mara ya mwisho Simba kwenda Angola dhidi ya Primeiro de Agosto msimu wa mwaka juzi kwenye hatua ya kuania hatua ya makundi, tulishinda ugenini na nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Sasa huyo ni de Agosto, mpinzani mkubwa. Huyu Bravo tutamfanya vibaya kama tulivyomfanya kaka yake de Agosto, na yeye tunakwenda kumfanya hivyo hivyo. Lakini vile vile nikimtazama CS Constantine kutoka Algeria, yule naye nikimwangalia angalia vizuri namuona kama anaweza akabishabisha mechi ya kwanza nyumbani kwao. Yule anaweza akatupa alama moja nyumbani kwao, lakini Benjamin Mkapa kifo na mwanadamu hakina excuse, atafia Benjamin Mkapa. Yule CS Sfaxien kutoka Tunisia, yule naye tutamuua kwao na nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Mara mwisho mnyama kwenda Tunisia, Emmanuel Okwi alituheshimisha vibaya mno. Dakika 89 alifanya ubaya ubwela wa kiwango cha hali ya juu sana. Mnyama akaondoka na ushindi wa aggregate, akaenda hatua inayofuata. Mnyama anarejea tena Tunisia, safari hii na CS Sfaxien tunakwenda kumfanya vibaya bwana mdogo. Kwa hiyo ukiangalia kiujumla, mnyama ana alama 16, alama 16 za kutupeleka hatua makundi. 6 za Bravo, 6 za Constantine, 6 za Sfaxien. Ngapi hizo? 12. 4 za Constantine, alama 16.
Yes, anstiki hiyo.
Scientific calculator imesha calculate. Nimeshajua tunafuzu kwa namna gani. Mnyama kwenda hatua makundi, kwenda group, kwenda robo finali is not a big deal. A big deal ni tunakwenda kwa namna gani. Tunakwenda kwa kutopoteza hata mchezo mmoja, lakini kama haitoshi tunahitaji kukusanya alama nyingi zaidi ambazo sisi Simba Sports hatujawahi kukusanya. Mara ya mwisho kwenda hatua ya robo finali na alama nyingi tulikwenda na alama 13 2018, 2019. Safari hii tunahitaji kuexceed, kuvuka alama 13, kukusanya alama nyingi zaidi. Hiyo ndio Simba Sports Club, malengo ambayo tumejiwekea, kwa maana kuchukua alama 13 kwenda mbele. Hesabu yetu inatuambia ni alama 16 kwenda mbele. Na tukiangalia Simba ya safari hii, namna ambavyo imetengenezwa, kuanzia ubora wa benchi la ufundi, Ubora wa wachezaji na uimara wa viongozi, namuona mnyama akifanya balaa kubwa kwenye hatua ya makundi na hatimaye tunakwenda robo finali. Lakini yote haya lazima yakamilike na neno insha Allah, Mungu akipenda yote yatakuwa Insha Allah.
Inshallah semaji.